Na baadhi ya wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza wamemshutumu Kamati ya Kitaifa ya Mazungumzo, yani NADCO, kwa kuwapa Wakenya mpango bichi wa kukosa kuangazia masuala muhimu yanayoathiri taifa. Wakiongozwa na mbunge wa Ugenya David Ochieng, wabunge hao wameelezea kuwa Wakenya walikuwa na matumaini makubwa kwa kamati hiyo iliyokuwa ikiongozwa kwa pamoja na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah, lakini wamekata tamaa kwani haikuangazia masuala mengine muhimu yaliyoathiri. Mwanahabari wetu Grace Ahati na maelezo zaidi.
Zikiwa ni siku 9 tu baada ya kutolewa kwa ripoti ya kamati ya kitaifa NADCO iliyoendesha mchakato wa mazungumzo kati ya serikali na upande wa upinzani, baadhi ya wabunge wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza wamejitokeza kuikosoa ripoti hiyo, wakiishutumu kamati hiyo kwa kutogusia masuala muhimu yanayoathiri wananchi. Akizungumza katika eneo bunge la Ugenya, mbunge wa Ugenya David Ochieng alidokeza kuwa kamati hiyo ilifeli kuchambua kwa kina suala la ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita, bali tu ilipendekeza kutathminiwa kwa matokeo hayo. Aidha, mbunge huyo ametoa wito wa kuharakishwa kwa mchakato wa uteuzi wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, huku akisisitiza kuwa viongozi wa Azimio la Umoja na Rais William Ruto wanapaswa kuridhiana ili nchi isonge mbele.
Itakuwaje kwamba mnaingia maandamano, watu wanauawa, alafu siku mnaingia kwa boardroom, you are living there smiling, telling us, "Oh, mambo sasa iko sawa." Ilikuwa sawa siku gani pale kwa boardroom? It's not right. They'll come back to you again here in the next few months. Ningependa pia tukubaliane kama watu wa Nyanza kwamba uchaguzi inaweza shindwa. We need to now move forward. We have to move forward now. We cannot have our hopes hinged on one individual for 40 years, 50 years.
Kwa upande wake, mbunge wa Kanduyi John Makali amewataka wabunge kuhakikisha kuwa wanahudhuria vikao vya bunge ili kujadili suala la gharama ya juu ya maisha pindi ripoti ya kamati ya NADCO itakapowasilishwa. Kulingana na Makali, kulalamika kuhusu gharama ya juu ya maisha katika mabaraza ya umma hakutasaidia kwa njia yoyote ile.
Lazima tusemezane ni njia ipi tutatumia kurudisha hiyo high cost of living chini. Hiyo high cost of living haitarudishwa chini katika mikutano ambayo inakaliwa kwa mahoteli. Ile high cost of living haitarudishwa chini kwa maandamano. Ile high cost of living itarudishwa chini tukisemegana, tukisema wewe, what is the alternative option you have? Wewe una njia ipi ambayo itatusaidia kuweza kupunguza hii high cost of living?
Mbunge wa Sirisia John Waluke kwa upande mwingine amewataka Wakenya kumpa Rais William Ruto na utawala wake muda wa kutekeleza ahadi alizotoa kwa Wakenya katika kipindi cha uchaguzi mkuu wa mwaka uliopita.
Mtoto aweza aliwa siku moja na anatembea siku moja. Aweza aliwa na anatembea. Mpaka mama anyonyeshe, aoshe, apake mafuta, alishe yeye, Cerelac, ndio uone mpaka mtoto anatembea. So msipige huyu Ruto vita sana na Gachagua kwamba serikali hii, hapana. Serikali nchi ni yetu. Kuwa kama wa Amerika ama wa Israel wanapenda nchi yao kuliko chochote. Sisi tunataka pia tukue namna hiyo. Pende nchi yetu.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.